Uteuzi wa Martha Karua kama mgombea mwenza wa Raila Odinga kwenye muungano wa Azimio One Kenya Alliance umefufua matumaini ya wasichana katika eneo la Homa Bay ambako wamekuwa wakibaguliwa kutokana na mila potofu. Wasichana sasa wanaimani kuwa wanawake katika pembe zote za nchi watapata nafasi za kuongoza.
Ni jamii ambayo kwa muda mrefu haijadhamini sana uongozi wa wanawake, hali ambayo imelemaza azimio la wasichana wengi ambao wamekuwa na ndoto ya kushikilia nyadhifa mbalimbali za uongozi.
In terms of politics and any other thing, it is just modernization that makes us feel that even women can make up something. It hasn't been easy for us.
Uteuzi wa Martha Karua kama mgombea mwenza wa Raila Odinga kwenye mrengo wa Azimio la Umoja One Kenya umetajwa kama hatua kubwa ya kuafikiwa kwa mahitaji ya katiba kuhusu uwakilishi wa jinsia.
And I would say I was emotional as a woman because it was a step towards a lot of things that would come in the near future. It's something that we never thought would be given a space in our democracy right now. But at least Raila has showed us, Raila and the Azimio Brigade has showed us that it is possible.
It gives us some hope, especially the youth, that we can always make it, be to what. Because when you look at Martha Karua, Martha Karua started being Martha at a very tender age. At the age of 24, she was already somewhere. And even in 2013, when she contested to be the presidential candidate and she lost, that was a good move. And still she never gave up.
In as much as we are supporting, we are calling upon other contenders that let them compete fairly. Let them not harass the women and let them be peaceful. We were looking forward for free and fair elections.
Kila safari huanza kwa hatua, na hatua uliochukuliwa kumteua Bi Martha Karua kuwa mgombea mwenza wa Raila Odinga kwa sasa imewapatia wanawake wengi katika eneo hili motisha. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa Bay.